Timiza jambo lako leo. Hii ndiyo namba.
Serikali imetoa siku 21 kwa wanafunzi waliomaliza kidato cha nne kwa mwaka 2022 kubadili tahasusi, yaani combination, na kozi za vyuo vya kati ili kufanya uchaguzi sahihi. Hayo yamesemwa na Kaimu Katibu Mkuu Ofisi ya Rais, Tawala za Mikoa na Serikali za Mitaa TAMISEMI, Dr. Charles Msonde alipokuwa akizungumza na waandishi wa habari jijini Dodoma kuhusu fursa ya kubadili tahasusi kwa wanafunzi waliomaliza kidato cha nne kwa mwaka 2022. Amesema serikali imetoa fursa hiyo kutokana na baadhi ya wanafunzi waliofanya uchaguzi awali kuwa na mtazamo tofauti ambao unahitaji kufanya marekebisho baada ya matokeo yaliyotoka Januari 19 mwaka 2023.
Mtakumbuka wanahabari, tarehe 19 Januari mwaka huu wa 2023 Baraza la Mitihani la Tanzania lilitangaza matokeo ya wanafunzi wa kidato cha nne, na katika taarifa ya baraza ilieleza vizuri kwamba wanafunzi wetu wa kidato cha nne 456,975 walikuwa wamefaulu mitihani hiyo. Wanafunzi waliokuwa wamefaulu kwa madaraja ya juu, kwa maana ya daraja la kwanza, la pili na la tatu, walikuwa 192,348, ambao walikuwa sawa na asilimia 36.95. Sasa wanafunzi hawa waliofaulu kwa madaraja ya juu, yani daraja la kwanza, la pili na la tatu, kwa idadi hiyo ya 192,348, kwa sifa hiyo wanaweza wakadahiliwa kujiunga na kidato cha tano. Na Ofisi ya Rais TAMISEMI inapofanya jukumu la uchaguzi wa wanafunzi kujiunga na kidato cha tano ama vyuo vya kati katika fani mbalimbali, huwa inafanya hivyo kutumia mfumo wa kompyuta, mfumo ambao uliandaliwa kwa ajili ya uchaguzi wa wanafunzi hao. Kwa hiyo linafanya kidijitali. Lakini ili mfumo ule uweze kufanya kazi vizuri ya zoezi hili la uchaguzi wa wanafunzi hao, ni lazima wanafunzi wenyewe wawe wameshajaza machaguo yao. Wanafunzi hao huwa wanawajibika kufanya machaguo yao wanapokuwa shuleni, kabla hawajaondoka shuleni. Wanabainisha katika machaguo yao wanataka wakasome taasisi gani, wanataka wakasome shule gani ya sekondari, ama kwa upande mwingine wanachagua wanataka wakasome fani gani kama watashindwa kwenda kidato cha tano, ama watataka wenyewe wakasome tu fani badala ya kwenda kidato cha tano. Je, wanataka kasome fani ya ualimu yani, ama wakasome fani ya uganga, au wakasome fani gani? Wanafunzi hawa wetu wakiwa kidato cha nne kule shuleni huwa wanajaza machaguo yao. Serikali inatoa muda wa wiki 3, siku 21 kuanzia siku ya leo tarehe 15 mwezi wa 3 2023 hadi tarehe 6 mwezi wa 4 2023. Kipindi hicho tunaamini kinatosheleza kabisa wanafunzi wetu kuweza kufanya mabadiliko ama maboresho aina yoyote wale ambao wataona kuna haja ya kufanya hivyo. Wanafunzi wetu tuhakikishe tunafanya marekebisho kama ni lazima kufanya hivyo katika muda huu uliowekwa. Hakutakuwa na mabadiliko mengine yeyote kipindi kingine nje ya muda huu uliowekwa. Mfumo wa kufanya mabadiliko hayo utakuwa hewani kuanzia sasa ili waweze kufanya mabadiliko hayo kadri itakavyowapendeza wenyewe. Tunawataka watoto wetu hawa wanapofanya marekebisho haya kadri watakavyoona yafaa, wafanye hivyo kwa kuzingatia ufaulu wao wa masomo jinsi ulivyo. Tuwashauri vile vile sana wanapofanya Uchaguzi wa shule mbalimbali, sio tukajikuta unagombania shule moja mnakosa shule ile, na mfumo wa TEHAMA ulivyo ule wa uchaguzi, mkikaa kwenye shule tu hizo chache, basi mtakapokosa nafasi hiyo, na kwa sababu umefaulu unaweza ukapelekwa shule nyingine yoyote. Sio kusema mimi sikuchagua hiyo shule ndio yenye nafasi. Unapofanya mabadiliko utatakiwa kufanya mabadiliko wa marekebisho kwenye mfumo wa uchaguzi. Mfumo wa unaenda hata ukienda ku Google popote palipoandikwa student selection miss, ama ukienda kwenye tovuti imeandikwa selform.tamisemi.go.tz. Ukiingiza namba yako ya mtihani ya kidato cha nne uliofanyia mtihani, mfumo utakufungulia na utakuongoza namna ya kujaza marekebisho kama una marekebisho yako yote unayotakiwa kuyafanya.